Yaani unafurahikia ujinga. Hivi una akili Nyonzo? Unadhani mimi nina furaha moyoni?
Msamehe, ni hali aliyokuwa nayo.
Ndo alivyokwambia?
Zuhura kafanyaje tena? Anapata wapi ujasiri wa kumuuliza mtarajiwa wa Jafari?
Ulikubali kubeba mimba ya Nyonzo. Ina maana unampenda Nyonzo na sio Jafari.
Uchawi shoga yangu. Yaani wewe binti ni mchawi hakuna mfano.
Hapana, kuna jambo unanificha.
Naomba niombe msamaha kuhusu jana.
Natamani ningekuwa na akili zangu nimuone Zuu akinibadilisha nguo.
Babe.
Oh, wow. Umependeza mpenzi wangu jamani.
Jamani, kawaida yangu nilitaka kutoka.
Kwenda wapi tena mpenzi? Mimi nakujua unaondoka.
Lazima nikaonane na Liam. Unajua namnyenga anipe kodi, ila kiukweli simpendi, namchuna tu.
Sawa. Kiukweli mimi sina msemo. Nahitaji kupambana sana nipate pesa nikutunze.
Basi siendi my love, nitamwambia naumwa.
Hapo sasa sawa. Inabidi vijana kwa vijana tuwe busy.
Baby, nipo nje hapa.
Ehe. Ni nani huyo? Mbona una wasiwasi?
Ni Liam, yupo nje.
Mbona una wasiwasi na umechukua muda kuja nje?
Nilikuwa nimepitiwa na usingizi ndo maana. Pole my love. I miss you. Uko busy siku hizi mpenzi.
Kazi zinabana. Si unajua nina wagonjwa personal pia.
Hata kama, lakini unapaswa kujua kuna watu pia wanakuhitaji.
Nimekuja kama hivi my love. Tuende chumbani basi.
Huyu atajua kama nimetoka na Dafa, itakuwa kesi mpya.
Babe, tangulia basi.
Ila najisikia vibaya mpenzi. Halafu Zuka niita, anataka kuongea na mimi.
Mbona kama unanikwepa? Zena, au twende home basi.
Nimekwisha. Kasahau simu yake ikiita leo.
Mbona umebadilika ghafla? Kuna nini? Tell me mke wangu.
Humu sio chooni Nyonzo.
Haupo sawa. Ndio maana nipo hapa Zuu. Nipo hapa kukupa faraja na wala si chochote kile. Zuu, mbona kwa hivyo? Naomba niambie tafadhali.
Sina cha kukwambia na siwezi kushindana na wewe kabisa.
Kwani nani amesema anataka kushindana? Lakini mimi nipo kwa ajili ya kukujali na sio vinginevyo. Naomba niambie tafadhali.
Utakubali sio? Ulisikia majibu ya daktari. Sasa nataka kuongea na dadangu Aika. Aishi hapa. Hiko ndo kitu nakitaka. Maana naona unajali sana kuhusu mimi. Vipi? Mbona huna majibu mwenzetu? Naona umekuwa bubu ghafla.
Sawa. Kama umesema wewe, mimi nani nipinge? Hamna shida. Mimi nimekubali.
Asante. Na nashukuru kwa kunisikiliza pia.
Naomba nikwambie jambo. Mimi sio mbaya kihivyo. Natamani ujue kuwa mimi ni mwema. Hata yeye mimi simchukii. Ni upendo tu wa kihisia haupo kwake. Kuna siku utakuja kuelewa nini namaanisha.
Hii simu ni ya nani mpenzi?
Ni yangu babe. Nilipewa zawadi jana kwenye birthday.
Ina password hii simu. Kama ni ya kwako itoe. Mbona umekuwa bubu ghafla? Naomba unijibu. Kukaa kimya haisaidii kitu.
Ah baby, una maswali mengi jamani, mpaka napata oga.
Zena, acha kuzuga. Sawa? Simu umesema ya kwako. Toa password basi. Mbona unajiumauma? Mimi nahitaji majibu tu tafadhali.
Nilitaka kununua hiyo simu. Ni ya wizi mpenzi. Nimesema yangu kwa sababu nilipewa kwa 20,000 tu nikaifresh.
Ila wewe unajitia katika shida mwenyewe. Kweli, ukipata shida utafanyaje sasa? Ukamatwe utupe sisi eka eka.
Samahani sana.
Samani yako haina nafasi tena kwangu. Daily wewe usikii, unapenda shortcut mno.
Shikamoo mama.
Marahaba, karibu mwanangu.
Asante mama. Nadhani mimi na Zuu tunataka muda mzuri kupata uhuru wetu.
Unamaanisha nini? Zuu ni mtoto wa hapa. Ana haki ya kuishi hapa na yule ampendaye.
Tunatamani tupate uhuru wetu zaidi. Mama, natamani kutoka hapa tukapange. Tumejipa mwezi tu hivi. Kisha tutaenda huko.
Umewaza nini kusema hivyo? Kuna tatizo mwanangu? Mbona ghafla sana?
Hapana mama. Tushakuwa watu wazima sasa. Kukaa hapa ni kudumaa tu kiakili.
Mwanangu, mbona unaongea kwa kejeli? Sijakuzoea hivyo kabisa. Hakuna wa kuondoa humu zaidi yangu. Mnaweza mkakaa hadi mkazeekea hapa hapa.
Hi Mrs. Nyonzo. Umeamkaje? Sasa mbona mnataka kuondoka kwenye nyumba ya kifahari mwende Uswazi? Kwani mnateseka hapa? Sio mbaya. Hata mimi nakushauri mngeenda tu. Maana huenda mmebanwa hapa na unashindwa kusema.
Hi mama.
Hai. Karibu mwanangu Aisha.
Asante. Hello Zuu.
Hi. Sijaelewa. Kwenda Uswazi kuishi kivipi yani?
Nitakueleza vizuri mke wangu. Relax. Lola. Mambo mengine ni surprise tu.
Sijamuona Jafari jamani.
Yupo ndani. Naona leo kajifungia tu.
Tena hata hajapata kifungua kinywa. Ingependeza sana Aisha ukampelekea mpendwa wako.
Nitaenda. Ngoja kwanza niongee na mama yangu. Mama mzaa chema. Mama, naomba ruksa yako niende kwa Jafari. Najua hajapata kifungua kinywa.
Usijali Aisha. Upo na uhuru wote wa kumuona Jafari. Hauna lazima kuomba ruksa kwa mtu yoyote. Sawa?
Asante mama yangu. Sitaki kuwakwaza watu humu ndani ndio maana.
Hapana, hujamkwaza mtu. Kuwa na amani tafadhali.
Mama, naenda kuendelea na kazi zangu.
Unatakiwa ukapumzike, sawa? Acha kufanya kazi nyingi. Unatakiwa upumzike.
Aisha, umekuja saa ngapi?
Mapema tu.
Unajua mimi siwezi kukaa mbali na wewe.
Asante sana kwa kunijali. Nikikuona tu napata tabasamu zito sana, tena la ushindi.
Kweli? Nafurahi pia. Huwa napenda ukifurahi.
Asante sana. Twende dining basi.
Kunywa kwanza hiyo kahawa yako, alafu ndo twende dining.
Room inatakiwa kusafishwa hii. Tufanye hivyo basi.
Mimi nipo hapa kwa ajili ya kusafisha. Nipo kwa ajili yako.
No. Kwa nini usafishe wewe? Zuu yupo na Nyonzo yupo.
Jamani, mimi leo nataka kufanya kila kitu. Jafari, usinifanyie hivyo please.
Next time utafanya kila kitu. Sawa?
Jafari, mbona umekuja huku?
Swali lako lina maana gani? Sijakuelewa.
Aisha kaja kukuona. Naona ghafla umemkimbia.
Sijamkimbia. Lola, focus na mambo mengine, sawa?
Nimefanikiwa kukuwini Jafari. Naamini hivi karibuni mimi na Zuu tutakuwa pamoja. Na Zuu atakubali kubeba mimba yangu ya kweli sasa. Hawezi kunikwepa kwa hili. Najua.
Vipi, unafanya nini hapa? Nakuuliza, mbona kimya unijibu?
Nataka tuzungumze Zuu. Kwani kuna tatizo?
Mimi na wewe tuna kitu gani cha kuongea? Mbona maajabu hayo?
Jamani, sisi ni watoto wa kike. Kwani kuna ubaya tukizungumza? Mbona hivyo jamani?
Haya sawa, nakusikiliza, niambie.
Sawa. Muhimu nataka kukuomba msamaha.
Kwa kosa gani? Mimi ndio nilokukosea kama una kumbukumbu vizuri.
No. Hata mimi pia. Unajua nataka tuwe marafiki. Utanisaidia kujua Jafari anapenda nini na nini hapendi.
Yaani mimi nikwambie Jafari anapenda nini au nini hapendi? Seriously?
Kwani kuna ubaya gani?
Hakuna ubaya. Okay, nitakwambia. Unajisikiaje Aika? Niambie tu.
Tumbo linaniuma sana.
Kuna nini? Mbona Aika uko hivyo?
Hajisikii vizuri, nimemkuta analalamika tu.
Basi nimpeleke hospitali.
Mimi niko sawa Jafari, usinipeleke hospitali.
Kwa nini yani? Wewe uone hali yako hiyo, alafu hutaki kwenda hospitali? Hebu acha masiara na mzaa basi.
Jafari ameshasema hataki kwenda hospitali. Mbona unamlazimisha lakini?
Mamangu. Nitakaa sawa tu jamani.
Hiyo hali yako kiukweli sio ya kukaa hapa nyumbani.
Usimlazimishe mtu kwenda hospitali Jafari.
Kuna nini? Mbona hivi?
Aika mama, hali yake iko sawa kabisa na anaumwa.
Mpeleke hospitali Jafari. Chukua funguo ya gari chumbani kwangu na mwende.
Bora Nyonzo umekuja. Aika anaumwa sana. Na tungempeleka tu hospitali mimi na wewe.
Pole Aika. Mama, Jafari, kapumzikeni. Mimi nitampeleka na Zuu.